Okay, sasa nakwenda kuhitimisha kozi hii. Tumesoma, tumepitia vitabu, kila aina ya kitabu ndani ya Biblia, na tumejaribu kuangalia kidogo taratibu zinazoweza kutumika wakati tunasoma hivi vitabu na wakati tunajaribu kuyaelewa na kufafanua vitabu hivi, kuyatafsiri. Na kusudi letu imekuwa kukupa vifaa na taratibu zitakazokusaidia unaposoma, lakini hasa kwa wewe unayefanya kazi ya kuhubiri na kufundisha. Kwa hiyo kama wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mhubiri, nafikiri inaweza kukusaidia sana. Na ukiendelea kusoma vitabu vya Biblia tunapotoa kozi hizo, hapo utaona kwamba vifaa hivi ambavyo umepata hapa itakusaidia sana katika kozi hizo unapokwenda kufanya kazi za hizo kozi. Taratibu hizo ni za muhimu sana kwa sababu ni rahisi sana tunapohubiri na tunapojaribu kuelekeza watu juu ya imani, na hiyo inahusu hata kama wewe sio mhubiri, ni vizuri kufahamu hizo taratibu kwa sababu ni rahisi sana kupotea katika kufundisha kwetu. Mimi nina mtindo mmoja ninapokuwa na darasa ya wanafunzi wa Biblia, mara nyingi ninasema sasa mimi nataka niwape kazi. Ninataka mtafute sehemu katika Biblia zote zinazohusika, zinazosema kwamba pombe ni dhambi. Na wanafurahi, wanasema ehe, ngoja hii kazi tutaifanya. Baada ya siku moja, mbili, tatu, ninauliza haya, nataka sasa tuorodheshe sehemu zinazosema hivyo. Wote sasa wameishiwa raha kwa sababu hakuna hata mstari mmoja ambayo unasema pombe ni dhambi. Kuna tahadhari nyingi juu ya ulevi na kuna mambo mengi, lakini kusema kwamba pombe ni dhambi, hiyo haipo ndani ya Biblia. Na hiyo haina maana ya kwamba tunahitaji kuwatahadharisha watu na ulevi na utumiaji wa pombe. Hiyo ni kitu kingine, lakini wakati mwingine nimesikia watu wanafundisha juu ya mambo ambayo hayamo ndani ya Biblia kama vile ni maandiko halisi. Kwa hiyo hiyo ni mfano mmoja, na kuna mifano mingi sana ambayo nimeyasikia, na ndio maana ukitumia hizi taratibu hautaingia katika mambo kama hayo, maana utajua namna ya kutumia maandiko, utayasoma na utajua namna ya kutumia hizi taratibu. Tunapokwenda kupitia kozi kama hiyo, ni kozi ambayo inafanyia kazi neno la Mungu. Ni kwamba tunapoisoma tunakwenda kuifafanua, tunakwenda kujaribu kuielewa, tunajaribu kuichanganua na kuangalia maana ya kila neno na kila mstari na kila nini na nini. Usisahau kusoma Biblia kama kitabu tu, hata bila kufikiria mambo ya exegesis, hermeneutics, nini, maneno magumu magumu hayo. Isome tu kila siku, soma Biblia tu bila usisome kikazi kila wakati. Soma tu kama kitabu, kama neno la Mungu kwako. Iache iongee na wewe bila taratibu hizo. Hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo usione kwamba kila wakati unapofungua Biblia yako sasa inabidi ufikirie juu ya utafsiri nini na nini na nini. Hapana. Unapokwenda kufundisha kitu, unapokwenda kufanyia kazi kitu fulani, au kama mtu amekuuliza kitu juu ya imani yako, hapo ni vizuri kutumia hizo taratibu. Lakini unaposoma Biblia yako kila siku, soma tu Biblia, faidi Biblia yako, ule neno la Mungu, kwa sababu hiyo ni chakula unachokihitaji. Si kwamba unapofika mezani kila siku unaulizia vipi hapo umeweka nini, viungo gani umetumia, nini umefanya. Harufu inakuvutia na unakula, si ndio? Na hata neno la Mungu ni hivyo, inavutia na tunakula, tunasoma kila siku. Kwa hiyo jaribu kusoma Biblia kwa kuifaidi. Kuna story hizo za Agano la Kale ambayo hata nikisoma sijui mara ngapi bado ninazipenda, bado nazifaidi, na naona mmoja ndogo Mungu ananionyesha kitu fulani hapa, kitu fulani hapa, wakati ninaipitia katika kusoma kwangu. Na hiyo ni kitu kizuri sana, na ni wakati wa kushirikiana na Baba yetu pia tunaposoma Biblia kwa kila siku. Kumbuka pia kwamba asilimia kubwa sana ya maandiko yanaeleweka moja kwa moja, sio magumu.
Sio magumu, hayahitaji exegesis makali sana, isipokuwa unaweza ukayaona moja kwa moja yanaeleza hivyo. Kwa hiyo somo hiyo kama tulivyosema na nimewahi kuirudia rudia wakati ninafundisha, somo hii ni msingi ambayo unaweza utapata kuitumia tunaposoma vitabu vya Biblia. Kwa hiyo unaposoma Injili, vitabu vya Injili, unatumia sehemu ya kozi hii ambayo inahusika na Injili kwa ajili ya kufanya kazi na maandiko ya Injili. Hali kadhalika kama ni nyaraka au ni manabii, basi unatumia taratibu ambazo tunazifundisha hapa. Kwa hiyo uliojifunza hapa utapata kutumia wakati unaendelea kusoma, na utapata sababu ya kurudia rudia na kujikumbusha kozi hii wakati unaendelea kusoma katika chuo chetu au katika chuo chingine pia. Nimefika mwisho na nafikiri inayobaki tu kusema ni kwamba Mungu akubariki katika masomo yako ya Biblia, katika kutafsiri yako na kujaribu kuelezea juu ya imani yako na Injili ambayo ni kwamba Yesu alikuja hapa kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Na kumbuka kwamba hiyo ni kusudi kubwa lako kama Mkristo, ni kueneza hiyo habari nzuri na kujaribu kuiwasilisha kwa watu. Na hayo mambo mengine ya kujifunza na ni msaada wa kuweza kufanya hii kazi ya msingi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, na nitafurahi kukuona katika masomo mengine ambayo tunayatoa, na najua kwamba kadri utakavyoendelea kusoma na kujifunza zaidi juu ya Mungu, utampenda zaidi na utabarikiwa zaidi katika maisha yako ya Kikristo. Kwa hiyo somo hii inaishia hapa. Natumaini kwamba umefaidi, na bila shaka tutapata nafasi ya kuweza kuonana tena kwa njia hiyo, au kama ni wakati tunatembelea pale ambapo unaishi siku moja. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na asante kwa kusikiliza na kufuata kozi hii ya Exegesis namba 1.